Mngeweza jua venye kuongea hapa ikwangi rahisi, hamngekuwa mnaenda.
Si ndio kazi ulisomea?
Yes, kwa majina ni Eyawa.
Ndio kazi ulisomea.
Mimi ndo huyo jamaa mwenye anasemanga Eyawa Eyawa ovyo ovyo. So, taanza hapo kwa Gachagua. Mr. Speaker, unaweza niruhusu nitumie Gachietha juu hiyo jina alipewa na Raila. So nitatumia hiyo jina Gachietha. Tumeona jana Rigathi aliongea vibaya sana kuhusu MPs kutoka Central, kutoka Murima. Alisema hao MPs wenye wana support Ruto ambaye ni Kasongo Kaongo, ati yao ni wajinga na anasaliti wa Kikuyu. Hiyo ni kitu ingine tena. Gachietha ametufafanulia kwamba yeye anaendelea kueneza ukabila hii Kenya kama tabia yake.
Official name bwana. Gachieta si jina ya Muhindi.
So Gachagua, wewe hadi una nyota ya uongozi, wewe uko tu na ushamba, kuna ushamba yenye inakusumbua.
Eh?
Kiongozi kazi yake ni kuunganisha wananchi, sio kutenganisha wananchi kwa msingi ya ukabila. Na Gachagua inafaa kuwa arrested dada saa hii before nimalize kuongea. Hautakuunganisha wananchi. Mi kwa wanasiasa wote hadi huo Ruto, mi sijaiona mwanasiasa ako na ukabila. Mwenye ako na ukabila ni Gachagua peke yake. Hao wengine waking'ang'ana kuunganisha majamii zao, kuna mtu mmoja pale ambaye ni odd one out.
Kanyo kanyo.
Kuna mtu mmoja ambaye ni odd one out ambaye ni Gachagua. So mtu kama Gachagua inafaa afungwe na awekwe ndani kwa sababu huwe ni bad example kwa viongozi na vijana ambao watataka kuwa viongozi in future na kwa wananchi. Nchi hatuwezi peleka ajenda yetu mbele kama kuna ukabila, na ukabila inakujanga na ubinafsi. Ile hali ya kujipenda, hiyo ndio inaitwanga na ukabila. Kwa hivyo ukisikia mtu ako na ukabila, kuna ile kujipenda. Kwa sababu ukiangalia matamshi ya Gachagua, ye kila saa tu ni gema gema, Murima Murima, watu wangu watu wangu.
Leo amepatana na dawa yake. Huyo mama alitusi songa songa hapa mbaya.
Kwa hivyo Gachagua, wewe bado utakuwa option ya kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani. Tunataka mtu yoyote, lakini sio mtu wa Murima.
Aliambia songa songa kuja nikupee kazi ya kuosha mapanti zangu.
This time hatutaki mtu kutoka Murima na atusaidie kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani, kwa sababu tu hii Kenya tumeruliwa na tribe moja kila saa, na mwisho wa mchezo ametupeleka mahali pabaya, mpaka wakatupatia kiongozi wa kutengatenga, kiongozi wa kuweka mikakati, kiongozi ati tumepanga, tumeweka njama, tutawafanyia na vitu mingi, uongo mingi hapo juu. Kwa hivyo Gachagua, sitaki kukuona tena unasimama mbele ya TV kuongelesha wananchi. Hautatutenganisha. Wewe ndo tutakutenganisha ama tupotee na wewe. Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye ni mkabila kila saa. Ukabila ni kitu mbaya sana na inaonyesha uchoyo pia. Kumaanisha Gachagua akiwa katika uongozi, maendeleo itakuwa inaenda tu pande ya Murima peke yake. Akiona kama wewe hauendani na venye anasema, akikwambia kama upeleki maendeleo Murima, unakuwa impeached. Na tabia kama hizo ndo hatutaki. Na kuna kitu Raila alisema hapo yenye ilikuwa imenifurahisha sana kuhusu ndugu yake Kasongo Kaongo ambaye ni Ruto, na alisema hivi, Ruto lazima ucompensate wale vijana wenye walikufa, wale majenzi. Hapo Raila anaweza sema hapo ulitoa point nyingine ya maana sana, kwa sababu kuna wazazi wanatafuta watoto wao hadi wa leo hawajawahi pata, bado wanalialia, wanaenda kwa polisi, unaambiwa kuja kesho, kuja kesho, kuja kesho, kila saa.
Hata kama ni mzee lakini professionalism. Alafu na watu wa nyumba.
Kwa hivyo Raila hapo ulimake point ya maana kabisa, na Gachagua inafaa kamatwe na awekwe ndani. Hatutaki kiongozi mkabila hii Kenya, na ashikwe saa hii.
Mtu aliniambia alibai kama ile ya